Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi katika jimbo la Buyungu mkoani Kigoma katika uchaguzi uliofanyika Agosti 12, 2018 kwa kupata kura 24,578 huku ikifuatiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kura 16,910. Akitangaza matokeo hayo alfajiri ya Agosti 13, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo Lusubilo Mwakabibi amesema Christopher Chiza ndiye mbunge wa jimbo hilo baada ya kuibuka kidedea.
Kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Lusubilo Joel Mwakabibi, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu, kwa kufuata sheria ya uchaguzi chini ya kifungu cha 81 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343 iliyorejewa 2015, na mtangaza rasmi Chiza Christopher Kajoro Engineer kuwa mbunge wa jimbo la Buyungu leo tarehe 13 mwezi wa 8 2015 2018, ikiwa ni saa 11, saa 11 na dakika 29. Ninawatakia alfajiri, asante, alfajiri saa 12 na saa 11 na nusu alfajiri ya tarehe 13 mwezi wa 8 2018. Sasa ninawatakia baraka ya Mungu na utendaji mwema na huyu ndugu kwenda kufanya kazi ya jimbo la Buyungu.
Amesema katika uchaguzi huo chama cha Makini kilipata kura 11, UMD kikipata kura 12, NRA kura 17, UPDP kura 18, DP kura 22, AFP kura 51, ACT Wazalendo kura 100.
Tulikuwa na wapiga kura waliojiandikisha 61,980. Idadi halisi ya kura zilizopigwa ni 42,356 na idadi ya kura halisi ambazo zimetoa majibu ya leo ni 41,841 na kura ambazo zimekataliwa ni 515. Jonathan, nianze na kura ya chini kabisa, Hamis Ala Kwezi wa chama cha Makini alipata kura 11. Kamana M Mrenda UMD alipata kura 12. Hamis F Kasumaga NRA kura 17. Safari H Mbeba UPDP kura 18. Filipo J Fumbo DP kura 22. Amina A Mcheka, alikuwa mama peke yake huyu, AFP kura 51. Jonathan K Misezero kura 100 ACT. Elia F Michael Chadema kura 16,910.
Chiza Christopher Kajoro CCM 24,578.
Akizungumza mara baada ya kutangazwa mshindi wa jimbo hilo, mbali na kushukuru kuchaguliwa kuwa mbunge, Chiza amesema yupo tayari kuwatumikia wananchi wa jimbo hilo na kuahidi utumishi uliotukuka.
Kumaliza salama hili zoezi ilikuwa si rahisi, siku takriban mwezi mzima tunakimbizana, tumemaliza tukiwa na afya njema. Niwashukuru pia wenzangu hasa wa vyama vile vingine, ukiwaacha wa ACT na Chadema ambao wao waliamua kuondoka kwenye sherehe hii. Lakini nawashukuru wale ambao walivumilia, wamekubali kubaki hapa mpaka tukahitimisha ingwe hii. Nachoweza kusema tu ni kwamba mimi niko tayari sasa kuwatumikia watu wa jimbo la Buyungu, na kikubwa zaidi ni kuahidi utumishi uliotukuka. Tumeona mapungufu mengi hasa wakati huu tukipita-pita kwenye uchaguzi, kwenye kampeni. Tumeona changamoto nyingi katika jimbo la Buyungu ambazo zinahitaji kupata ufumbuzi. Changamoto za maji, changamoto za afya, vituo vya afya kuhitajika, changamoto za kueneza umeme na mambo mengine kama elimu. Haya ni mambo ambayo bado yanahitaji ufumbuzi na ni kazi ambazo sasa mimi kama mbunge, sasa hivi ni mbunge mteule, lakini inshallah nikishaapishwa hizo kazi ambazo nitazifanya sasa nitakapokuwa nimeshakuwa mbunge kamili. Kazi ya mbunge ni kujua matatizo ya wananchi. Kazi ya mbunge ni kuyafikisha matatizo ya wananchi kwa wale ambao wanaweza kutatua matatizo hayo. Lakini kazi nyingine ya mbunge ni kurejesha majibu ya ambayo anayapata kutoka huko anakoyapeleka masuala hayo, kuyarejesha kwa waliomtuma ambao ni wapiga kura. Kwa kazi yangu kubwa itakuwa hiyo, kuchukua kero za wananchi, kuzifikisha kwa wanaoweza kunisaidia kupata majibu, halafu kurejesha majibu kwa wananchi wa jimbo la Buyungu.